Saa chache zilizopita taarifa zimeripotiwa kwamba Lionel Messi amefikia makubaliano na PSG kujiunga nao kwa mkataba miaka miwili ambao una kipengele cha kuongeza mwaka mmoja zaidi. Lionel Messi inaripotiwa kwamba amekubali kujiunga na PSG baada ya kupewa dau nono. Messi atakuwa akilipwa mshahara wa euro milioni 35 kwa mwaka ambapo ni zaidi ya shilingi bilioni 95 za Kitanzania. Hivyo anajiunga nao PSG katika misimu miwili ijayo atakuwa anaitumikia PSG. Taarifa ikufikia kuwa Lionel Messi sasa hivi yuko airport njiani kuelekea Paris kwa ajili ya kujiunga nao, na kesho inatarajiwa kuwa atatambulishwa rasmi kama mchezaji wa PSG. Toka juzi mashabiki wa PSG wamekuwa wakishinda airport kumsubiri Lionel Messi, wamekuwa na matumaini makubwa. Hatimaye leo kiu yao inakatwa kutokana na Lionel Messi ameshaonekana airport Barcelona akiwa na familia yake, mkewe pamoja na watoto wake watatu kwa ajili ya kuelekea Paris. Hii ni TV Sports Update, mimi naitwa Ramadhani Juma Mwilondo.